Turn to the person seated next to you, whichever side. Look at them. Look at the person seated next to you. Give them a high five. And tell them you must have been a beautiful baby. Even if they don't look like it right now. Great to see all of you here. By the way, Arsenal! Oh my, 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 my. Arsenal! Oh, miracles do happen. Mulifunga aje hizo bao? Hicho kigoli cha Bayern nilikuwa naacha ametoa nje. Ile ndio mpira una watch ukiwe Arsenal. Miracles do happen, isn't it? Kama Arsenal ilifunga Bayern Munich, miracles do happen. Hallelujah. No wonder nyasi za Kidero zimemea bila El Nino. But great, Arsenal! Arsenal! Manu mmehamia huko, Manu eh? Manu. Oh, today we want to celebrate all the shujas. If you know you have a shujaa, say aye. First of all, I want to celebrate all our parents, our mothers who raised us. Hata bila nini, hawana job nini, hawajasoma sana. Our mothers wengine wako ushago. They are our heroes. Let's celebrate those shujas ambao who are never celebrated. Oh, let's thank God for El Nino, man. Let's thank God for the El Nino rains. Pigieni Mungu makofi hizo mvua. Wakamba wamengoja hiyo mvua for 5 years. Kuna watu wanasikia mvua imekuja, iba! Ananyeshewa mpaka hapo unashikwa na homa. So we want to celebrate that watchman anafunguliaga watu gate kila siku na akai kwa hiyo estate. Oh, how that's my shujaa. We want to celebrate that baba, huyo kinyozi anakunywa hizo siku zote, nywele kila wiki na yeye ni kipara. Na complain. Oh, today we want to celebrate ule jamaa wa ice cream anasukumaga hiyo ice cream, anasikia njaa na hawezi kula hata moja juu wako kazi. We want to celebrate that shujaa. We want to celebrate that guy anasimama nyuma ya president. Hata watu wakikula, we umesimama na utajwi. Let's celebrate that guy, by the way. That guy, those are shujas, and those many, many shujas who we never get to talk about. Now, last week we had an amazing show here, and I told you about ule mwalimu wetu tulimuinua hivi Moi vile alikuwa amekuja aseme shida zetu kama shule. Akasimama akasema, "Mtukufu Rais, hatuna shida." My friend, hata wiki haijaisha, and I thought we had set a good example. We sent our very own Professor Hamo State House. Professor Hamo ameenda, Uhuru ndio huyu, the president, the deputy is here, the wife is there. They all watch the program. Tuko na shida nyingi sana hapa hivi kama kipindi. Mashida mingi hata uniform hatuna. Hamo akaulizwa, mko na shida gani? Akasema, Mungu yu mwema. Mungu yu mwema. Mtukufu Rais, hata nikiwa nyuma ya hii kiti tuko nako nyuma ya kamba, anaulizwa iko mpewe ka. By the way, on a serious note.
Wacha hiyo kitu
No, by the way, and I didn't know you were coming, by the way.
ni wacha.
Uliambia mtukufu, uliona mtukufu, uliona Professor Hamo?
Wacha wacha. Oi.
On a serious note, what happened?
Wacha.
Kwanza congratulations. Pigieni Hamo makofi.
Na nashukuru Mungu ni mwema.
Ulifika, at least ulifika State House.
Mungu ni mwema.
Uliambia mtukufu Rais, ulimwambia zile shida tuko nazo hapa.
Nikimwona akikuja nilikuwa naimba mayane mabataro maito mayane kufika kuna I don't know, sijui ni hiyo ofisi ama ni nini, alinisalamia nikamwambia sina shida yoyote, na sio mimi peke yangu, sisi wote hatuna shida, hatuna shida.
Yeah. Hai.
Mimi sija hata kama serikali haina kitu, hatuna shida.
Aha.
Nani nikamwambia mimi naongelea watu wengi sana. Aliponiacha ndio nikajiuliza, ni ujinga gani hiyo imenigonga nini? Wimbo ambao ilikuwa kwa kichwa yangu ilikuwa tabia tabia baya, tabia baya. Acha niwaambie hiyo ofisi ni mzito. Nilikuwa ni
Sasa tumealikwa tena, ulimwambia tunataka kumuona.
kitu kama hiyo. That office is big.
Na huku perform ama kitu kama hiyo.
Nilifika hapo nikamwambia mzee kitu ninaomba kabla tuanze, kwa sababu kuingia ilikuwa shida. Nikamwambia naomba wanilipe in cash, kwa sababu kulingana na ile maneno nasikia serikali haina kitu, na akiniandikia cheki naweza bounce. Unaona? Nikaona hapa, mtu wa Mungu ni kujiongea. Mtu wa Mungu ni kujiongea, ni kujiongea. Kuna vitu mingi nilisahau nikiwa hapo.
Ile ilikupeleka hapo hata hukufanya.
Nilijaribu. Nilifika hapo nikawaambia, I want to celebrate the unsung heroes. Ile kitu iliingia kwa kichwa yangu ni wale hoka wanakuwa Luthuli wakitolewa bio na kanjo. Hiyo ndio kitu ilikuja kwa kichwa yangu. Nikaropokwa. Nikaona ako attentive, nikaendelea. Nikamwambia the heroic thing hata sio hiyo bio. Ni vile wanakujaga nyanya mara moja, anatoka mbio, akifika mahali tabarare anaiweka chini na unakuta hizo nyanya zimejipanga vile vile vile, yani oh, hii kitu hii kitu. Ah, that is a hero, that is a hero.
That's a hero.
Huyo ndio hero.
Yeah.
That is hiyo ndio kitu iliniguza.
On a serious.
Alafu kuangalia nikaona amefurahia, nikajiuliza si hii ndio funza? Si niendelee? Kamwambia lakini kuna watu wengine nataka kufurahia. Watu wa meteorological department. Unajua hii El Nino walisema inakuja. Yaani wewe ni mtu tu kichwa mzuri, unatoka unaenda kwa watu unawaambia I am predicting kwamba mvua inakuja, muanze kuchimba mitaro, watu wa Lang'ata muhame, mambo kama hiyo. Na huyo mtu akienda kwake aulizwe na bibi yake mnalipwa lini, hawezi predict, hajui, hayuko juu. Mungu ni mwema. Mungu ni mwema.
Now,
Mungu ni mwema. Mungu ni mwema.
ladies and gentlemen, Professor Hamo. Now on 31st, my birthday is this week. Don't surprise me. It is this week. On 30th, I'm doing a show on 31st. Zawadi mnatuma the whole of this week.
He's been taunted, the king,
The Godfather. You've been an inspiration.
He has done so much.
the father,
I grew up knowing that maybe one day I'll become a comedian.
the bearer of the dream.
He has done a lot for the comedy industry.
Molded many Kenyan citizens.
But that's not the truth. Truth is, he's the greatest story ever written by Kenyans, for Kenya.
Anatukumbusha tu history yetu.
He's Churchill. You created him. Then he created others. And with every possible award now behind him,
It's about time. It's about time. It's about time.
It's about time.
It's about time!
it's about time. Time to share what he's learnt in 15 years of comedy. 31st October at KICC, he's on stage to dish out the laughter to the world. Churchill. One man in one heck of a stand-up comedy performance. Charges a 2,000 bob comedy pass and 10,000 shillings VIP including dinner. Available at Nakumatt outlets and churchill.co.ke.
All right. That's what we'll be doing. Please get your ticket early. As a 10,000 zimeisha, so get the 2,000 one, all right? And we thank God for that. And all of us will be there. Kutoka Ridiculous Vitimbi, everyone will be there. Hope to see you there. It's going to be a great time. Great time. Looking forward, all right? And we thank God. Let's thank God for the great time He's given us on this stage. Year in, year out. We don't take it for granted. Yeah, and yeah. To God be the glory, all right?
Unajua pia siku hizi Arsenali hawatuweki.
Hakuna mwanaume pumbavu kiasi hicho. Hakuna.
Let me tell you why I love this job, and I thank God for giving me the opportunity to be part of this production, is to see the comedians come here day in, day out. Unaona vile alikuja day one na wana transform to become just an enigma on their own, all right? So ladies, I want to hear you make some noise for the finest lady in comedy right about now. Show your love for the very talented Mammito.
Mamito. Hey, Mamito.
Eh?
Hey. Hey. Hey, Mamito.
Eh? Nilikuwa nikuwe model.
Oh, wow.
Nikanona. Nikaambiwa sijui mimi ni mfupi. Sasa ni oh, haki kunanyesha wasichana na weave zenyu. Heri venye nilinyoa. This is called wisdom. Kujua, eh? Unajua by the way, mimi kwangu leo tunaongelea mashujaa na mashujaa kwangu ni wamama. Juu for all those years wameshikilia number 1 kwa udaku na hawabanduki. Na hawabanduki. Na uzuri wao ni ati wanaachia the next generation, which is us. So mademu wadogo wadogo to learn kuwa wadaku. It's something from one generation to another. But unajua one thing I love about nawapenda, lakini kuna time ingine wanakuanga tu hivi 50-50 hawajijui. Eh? Juu kuna time unaona sahi kama sahi ukipata ball na hujaolewa, wewe kuleta juu, but ukizaa huyo mtoto wanafurahia. For example, sister cousin yangu alizaa, akapigia auntie yangu simu, akamwambia, "Hello." Hello, sema. "Mom, guess umefukuzwa na mzee wako?" "Hapana, nimezaa." "Umezaa? Umezaa nini? Umenizaa?" "Hapana, nimezaa kijana." "Umezaa kijana? Eh. Kwa hivyo umezaa baba yako? Kwa hivyo umezaa ng'ombe?" Yeah? Yeah, but unajua dem akishajifungua akiwa kwa maternity kuna zile vitu zenye anaitishanga. Dem anajua kitu anataka kwa life yake na mtoto wake, anaitishanga vitu za maana. No, hata ukimpigia simu unamuuliza, "Karo, unaendelea aje?" Kwambia, "Niko poa, sahi hata ndio nimeambiwa nilale lale kiasi, but wamesema tu ni rest kiasi, but sahi niko poa." Unaambia, "Nikuletee nini?" "Usiniletee anything, kitu hata nimesahau ni wipes za mtoto, lakini wacha nikutumie do juu unajua nilikuwa nimejipanga." Huyo ni dem mwenye anajua kitu anataka kwa mtoto wake. But dem ajui kitu anataka kwa mtoto wake, yuitisha vitu za maajabu. Kama beshte yangu, she dem wa mtaani tu hivi. Unajua sisi mtaani tunaitanga watoto photocopy. Eh? So ukiwa na watoto wanne hizo ni photocopy 4. Yeah? So ni akanipigia simu. Akaniambia, "Mamito, mamito, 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 mamito." Akamwambia, "Na mbona umechangamka?" "Si nimekatoa." Eh? Nikamwambia, "Sasa niko na photocopy. Sasa niko na photocopy." Nikamwambia, "Ai, she photocopy zingine. Itabidi sasa umefanya binding." "Binding wapi? Si waweki. Kama nataka kunipe ingine wanipe. Kwani?" Kasema, "Nimesikia by the way maruma suko ati ma story eh? Wanasema ni kanani?" Kaambia, "Ai, wajasema kitu kama hiyo. Anyway, nimesikia pia rumors zingine ati mnachanga changa do huko ati mnakuja kuniona." Nasema, "Tumechanga." "Mmefikisha how much?" Tuko na 5 so. 5 so? Hata nyie hamniweki. Hiyo do itaniokolea sana. Saa do hivi, pitia hapo kwa anto, unshikie mogoka ya ruabe, sawa? Nikamwambia, "Aki shi, unashikisha na umeza sai. Ai, we unaongea aje nikaa huyu ndo wa kwanza? Najua kitu nadu, sawa?" Alafu furthermore, Sidoki hapa ametoka hapa kutuambia tuchukule ma greens. Kwani hiyo ni ya indigo? Nikamwambia, "By the way hata nashikisha na supu, so niletee supu ya ruabe." Nikamwambia, "Okay." Ehe, sasa imebaki how much? So moja. So moja. Diapers ni how much? Naweza kuletea 3 na so. 3 na so. Niletee njugu na soda. Huyu mtoto atajisort. Nikamwambia, "Sasa utafunga mtoto nini?" Si usiko mtaani tu utaniletea nini jezi ya Man U. Unajua pia siku hizi Arsenal ya watu weki. But El Nino mi ni kitu nimegojea sana. Mi nimegojea El Nino hadi na wish heri El Nino ingekuwa na human personality. Yaani tuipigie simu tuulize ni nini inaendelea. Juu sahii I'm sure ingekuwa imeshapigiwa. Eh? Na dem, "Hello?
Ni Ann kutoka Meteorological Center of Kenya. El Nino, mbona kuna madharau? Uko wapi sahi? Umefika wapi? Umefika wapi? Sema, si unipe dakika 5 ndakuwa nimefika hapo. Dakika 5 El Nino kutoka October 9th bado hujafika. Eh? El Nino, mbona kuna madharau? Unajua tulikuwa shambia wa Kenya unakam. In fact hata Prezo alikuwa amechukua 5 billion ameweka kando juu yako. By the way, hiyo do ni kidogo. 5 billion ni do kidogo na mnataka ninyeshe 4 months. Hiyo ni do kidogo sana. Hiyo ni do kidogo. Thank you.
All right, all right, all right, great. Say it's about time. It's about time. Beautiful.
He's been taunted, the king,
The Godfather. You've been an inspiration.
He has done so much.
the father,
I grew up knowing that maybe one day I'll become a comedian.
the bearer of the dream.
He has done a lot for the comedy industry.
Molded many Kenyan citizens.
But that's not the truth. Truth is, he's the greatest story ever written by Kenyans, for Kenya.
Anatukumbusha tu history yetu.
He's Churchill. You created him. Then he created others. And with every possible award now behind him,
It's about time. It's about time. It's about time.
It's about time.
It's about time!
it's about time. Time to share what he's learnt in 15 years of comedy. 31st October at KICC, he's on stage to dish out the laughter to the world. Churchill. One man in one heck of a stand-up comedy performance. Charges a 2,000 bob comedy pass and 10,000 shillings VIP including dinner. Available at Nakumatt outlets and churchill.co.ke.
It's about time I introduced you a legend. Radio. When radio was radio. Radio kulikuwa na English service, Kiswahili service. Hii ni idhaa ya Kiswahili ya KBC. Msomaji ni William Mamo. Okay? And then there was English service. Now English service had a beat time kind of a show. The deadliest presenter back then happens to be here with us. He's a legend. Ladies and gentlemen, let's put our hands together for one and only John Karani from KBC. John Karani, let's go. A big hand to John Karani. All right. Karibu sana. Welcome, welcome. Say hi to your people, John.
Hi, hi, hi. Good evening. My, my, my. It's a pleasure. It's been a long time, eh?
Karibu sana, have a seat. Oh, you can push your seat up mbele kidogo. Ndio tumulikwe wale weupe. Glad to see you, Karani. How many remember John Karani? You know, kumbe hapa kuna wazee hivyo. Okay. So ulipotelea.
Yeah.
When was that? When was the last time you on radio?
Kwanza, before you even go there, what have you been eating?
Thank you.
Umekuwa ukikula nini wewe?
Kwa nini?
Ai, Churchill. Umekuwa kama trailer.
So how many years sasa? Siku mingi. It's great to see you, man.
Yeah.
Miaka ngapi sasa?
On radio?
Yeah, when was the last time you on radio?
Now, it depends if it's in Kenya or Tanzania.
Kenya.
Kenya, the last time on radio, I think was 2006.
Yes.
Yes.
Mm-hmm.
And after that, I went to Tanzania for around 6 years.
That's right. Yeah.
And now I'm back.
Ukarejea.
Yeah.
Kwa hivyo mtu huchoka na mambo ya radio.
Bado. Hata saizi, I want to be back on radio for the last 5 years now to say the last hurrah, to bring back those memories.
Yeah. Oh, great. Okay. Ah, great. Let me tell you, this is the right time.
Yes. First of all, my family is here.
The family is here. All right.
Yes, this is my lovely wife, 20 plus years.
Okay. 20 plus years together, madam, come.
Then my daughter is also there.
Where's your...
She's
Kujeni, kujeni tu. Karibu sana, welcome. Mrs. Karani and their lovely daughter. Let's appreciate them. Oh my goodness. All right. Okay. Karibu sana. All right. Sasa, mlikutana wapi na Mr. DJ Karani? And was he still famous?
I think I met John in a function.
Yeah.
It was a wedding, I remember very well.
He was the MC. Kama MC Jesse.
No, not he was not an MC.
Right.
He was just a guest, just as I was. So, and the chemistry started.
That is interesting. I've gone to so many weddings, I never get that chemistry. Ama ni keki ulimletea? Ama alikuuliza what's your favorite song, akwambia mimi ndio ucheza KBC. You know ilikuwa tu ni KBC. And that's where it started. Is there a problem with dating a very famous person?
I don't think there's any.
Yeah.
He's a man and he can date. So I don't think there's... No, I'm not telling you to date. I'm just saying. I'm just saying he has his social life.
Right.
And he's allowed to socialize.
Yeah. Yes.
And he has his other side.
Great.
That is the father of the house.
The father of the house. Ulikuwa shabiki wake when he was on radio?
Yeah, I used to listen.
Did you ever call in?
Yeah, I did.
You called in?
Several times.
You say, hi, how are you? Did you recognize her voice?
Yeah, I used to wait for the call.
Na unajua ni yeye. So which song did you request?
Wacha nimkumbushe. Kulikuwa na wimbo ya Richard Marx.
Yeah.
Right here waiting for you.
Right here waiting for you. Wherever you go, that one.
I will be right here waiting for you. Wherever you go,
wherever you
I will be right here waiting for you.
In other words, oh babe. Yeah, in other words, alikuwa anakuambia we fanya vile utafanya, lakini we ujue utakuja hapa nyumbani. Don't think it was meant for you. All right? And your lovely daughter. Hi, how are you? Do you know your dad was, and he's still a big star in Kenya, legend?
Yeah, when I was young, I didn't know.
Right.
I actually found out when I was older.
Yeah.
Yeah, guys used to tell me, oh, your dad is John Karani. I'm like, who, okay, what, who is, I mean.
Yeah.
I didn't know.
mean, da. Yeah. Yeah. Okay, and you never wanted to get into media yourself, to pick up from where your dad left?
Funny enough.
Yeah.
Actually, she's the one who's taken after me.
All right.
She's gone through KMC.
Wow.
And she actually does part-time on Ghetto Radio as a producer and presenter.
Okay. Okay. Ah. Oh, producer. Okay. Okay.
So I think she's the one who's taken after me.
All right.
And my dream, before I actually say now I'm hanging up the microphone, is if we could do a show with her.
Yeah. Oh, that.
Father-daughter show.
Father and daughter, that would be, I've always wanted that. All right. Okay. And let me tell you, Karani, we always celebrate you in a big way. I know once this goes out, I know millions of viewers and listeners will go back in time and be so glad to see you. And by the way, it will be great to have you back on radio, isn't it? So let's appreciate the Karani families. And let me tell you, you need to come back on radio.
Hey! Saseni. Hi, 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 hi. Just give your neighbor a high five for me tafadhali. Mpatie high five. Unajua, nishikie hii. Unajua my shujaa for this year are the Luos. Wapi Luos? Luos in the house. Unajua Luos are known for using big words, big vocabularies. Yeah? Lakini sasa kuna wale Wajaluo hiyo kizungu mingi na wapelekaga hasara. Kuna Mjaluo anaitwa Onyango ameoa kazini yangu. Thieves came in his house. Akajifungia kwa choo kupigia OCPD simu. Akasema, officer, there are, alikuwa anataka kusema thieves lakini akaona thieves ni jina kidogo sana kwake. So akaweka hiyo thieves na acronym. Officer, there are tactical hypothermic incarcerate endangered virtuoso escaspukis in my house. Huyo OCPD alikuwa Mkikuyu akasema, oh, congratulations my brother, happy birthday. Kizungu. Lakini sasa kuna wale watu hutake advantage na grammar vile wanaongea, kuchezea watu akili. Like kuna hao majamaa husimama nje ya hizi hoteli za tao. Kazi yao ni kusema offer. Ushaiona jamaa kama hao?
Kuna mwingine niona tao wamesimama hapo nje ya hoteli kwa mlango. Hapo nje. Watu wakipita wanasema offer customer, offer, offer, offer. Watu wakafikia leo chakula bei iko chini. Offer customer. Hata mimi nilikuwa hapo, wacha tuingie kwa hiyo hoteli. Offer customer, offer. Tukaingia tukajaa. Saa ile tumeitisha food, tumeanza kukula ndio tunasikia huyu jamaa akimalizia hiyo kitu huko nje. Offer kando ni 200 customer. Offer kando ni 200 customer. Offer kando ni 200. Grammar. Lakini kama kuna kitu grammar inaweza kusaidia now, and men you need to know this, ni kukatia. Kukatia msichana. For example, ukitaka msichana mrembo kama huyu aingie box yako, approach her with adjectives. Adjectives are describing words. Describe her. Unamwambia, baby, I want to conduce your skin with my masculine fingers. I want to accentuate and to serenade your lips in my assiduous kiss. Then after that, I'll commode the side of your neck with my hapapora chest. As I mystigate and investigate your eyeballs with my money matters. Until you bequeath with me to demographically reciprocate you with a hug. Yani mpaka msichana anasikia ni kama unamguza mwili na hiyo maneno. Anaanza kuchora chini, anaanza kujinyogoda. Adjectives, yeah? Ukishindwa na adjectives, use present participle tense. Now this way you give a lady a present that will make her participate and also make her tense. Present participle tense. I mean, kwa birthday yake msurprise na gift kama hii. Very expensive gift. Alafu unamwambia fungua. Very expensive gift. Ni nini iko hapa? Kagumu. Mwambie maisha ni gumu kama hii, gumu, vumilia. Yeah? Mpaka iPad, kitu kama iPad. Ukiona Mjaluo akitembea na iPad, iko na meaning fulani ya mapenzi ndani yake. Nilikutana mwingine nikamuuliza, hey, you're always with an iPad. Akaniambia, oh yes. Because it has a deep meaning to me. In fact, iPad to me is an acronym. iPad. It means I proposed at Dubai. Yeah? iPad. Yeah? But let me tell you one thing, men, you need to know. Yeah? Ladies, there are those little things that ladies look for in a man. And ladies, you have to help me here. Ladies wanapenda yule mwanaume romance yake inapelekana na kutoa. Si ndio ladies? Yaani yule mwanaume anakuleta kwa show kama hii, alafu ile kitu yote unakula kwa hii show, he takes care of, si ndio? Ladies wanapenda yule mwanaume kukiwa na baridi, yule mwanaume anakutolea koti yake uvae. Na ndiye anakuvalisha, si ndio? Yule mwanaume mkicross kwa barabara anakushika mkono na anakubebea handbag yako, si ndio? Now the problem is hakuna mwanaume pumbavu kiasi hicho. Hakuna. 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 You so much, ladies and gentlemen, God bless you.
Oh my, come on. Hey, Iron Zion. Hey.
Ati which school is this? Nakel. Mbona wase wengine wamevaa uniform different za red, za blue? What? Oh, the children?
Government.
Oh, these are the children government.
Yes.
My name is Joseph Maritwa. I am the president of Nakel Primary School.
This is the Ruto. Hey! This is the deputy president.
Yeah.
Na mko na Kaimenyi.
Yeah.
Kaimenyi for real? Ah!
Kai, kwa hivyo huyu ni Kaidem, eh? Eh? Hi, what's your name?
My name is Margaret Wanjiku.
What advice will you give to Kaimenyi as to be like you? You know you're smart, eh?
Yeah. For Professor Kaimenyi, I would advise him to ensure that the teachers are coming to school positively, also pay them properly the way they deserve. Nakel Primary School is located in Kajiado County at Ongata Rongai Division. It is a public school which was started in the 1980s, presented its first examination class in 1991. It was the lower primary of the mother school, Ongata Rongai Primary School. Our school motto is effort leads to success. Thank you.
Mnajua Mashujaa Day?
Yes.
What do you do to qualify to become a shujaa?
To qualify to be a shujaa, it's like when we had bomb blast at Westgate. There is a man who rescued a baby and a mother. He sacrificed for his life so he can be shot, but the pupils and the mother and the child can be saved. Now, that's a shujaa in our Kenya.
Mtu ako na kitambi anafaa kuoga na sabuni ya how much? Eh? Eh? Wangapi?
200.
200. Na mtu mweusi kama Churchill anafaa kuoga na sabuni ya how much? Eh?
160.
160.
That's 7,500.
That's 7,000?
500 na steel wire.
Mnajua mambo ya ukabila wasi.
Yeah.
Mnajua eh?
Yeah.
Si nyinyi mmevaa uniform same?
Yes.
Na wengine wamevaa pia hiyo ingine bado ni wetu wote.
Yes.
So nataka mu understand that nyinyi wasee, nyinyi wote ni wa same kama you. Na kila msee ni msame kama you.
Uniform.
Na sisi wote ni wa
Kenya.
Kama una believe sisi wote ni wa same, tupigiane makofi, si ndio? Eh?
Which school is this? And which is the best show in Africa?
Right about now, let's put our hands together for Why? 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 Ah, yeah.
Hey, what's up? What's up? Watu wa Kisii, what's up? Watu wa Nyanza, what's up? First of all, can you give it up for yourself, tafadhali? Appreciate yourself. Now, Wakenya ni wale wale. Be very careful. Kenyans will love you and appreciate you if they think you're single. That is why, for example, sahi dem aeke picha yake sahi. Picha yake Instagram au Facebook, alafu aseme chilling in Mombasa. Comments na likes. We like you. Cute. Beautiful. Oh my. We miss you. Alafu kesho ikuwe Monday. The same same dem achukue picha ya mwanaume mwenye ako na six pack na ako na bicep, alafu andike hapo, I love you, I adore you, the king of my heart, my MCM all time. Mwa, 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 mwa. Hapatangi hata comment moja. Kwanza yeye ndio uchat na uchali yake hapo. Chali yake ana reply, love you too baby. Thank you. Welcome sweetie. I adore you. Okay. Poa. Sasa inafikanga point hii conversation inaendelea mpaka wanakosa content hadi wanaanza kudiscuss vitu personal zenye mnafaa kupigiana simu. Babe, avocado ilibaki kwa fridge. Hapana sweetie, ukumbuki nilikuwekea kwa mkate. But it does make sense. Sometimes, and if you get into a relationship, such relationships, they do work. And sometimes they get to marriage. There are things that ukioa sahi, as a man, if you get married, there are things you need to stop completely kwa hii maisha. Kukula nje. It's bad manners. But Watanzania, Mtanzania akikula nje, you feel sorry, you ku apologetic.
Kwanza ataka hiyo keep secret. Ah, dada, umenikuta nikinyorosha mboga, lakini usiende ukaambia bibi yangu. Maana yake aweza kanipia talaka. Usimwambie tafadhali, nashukuru sana. Lakini ya wanaume wa Kenya sijui kama ni madharau ama ni nini. Ashanyorosha chakula nje, alafu hana aibu, bado anaingia kwa nyumba, mmepika nini hapa? Nimekanyaga matumbo huko nje na kuna mahali imeenda. It's so bad. And sometimes you always complain, watu wa Tanzania hawajui Kizungu. No, they know. The only problem is they speak English in a Swahili accent. Kenya, we have a lot of problems, even some simple words like the word come on. The word come on has been derived, has been formed from two words, come and on. It's supposed to be used to encourage somebody or to persuade. Like, mommy, I'm not going home. No, please, baby. Come on. Let's go home. Come on. Jim, keep fighting. Keep doing it. Come on, brother. Come on. Mamangu alikuwa anaitumianga kama matusi. We, nitakukanyaga. Come on. But, and kama kuna, there are kids watching from home, there's how you can know if your father or your mother was bright, depending on how they talk. A bright parent always talks about whatever he speaks revolves around himself. Yeye hujiongelea. Like my friend nowadays, Hamuchapwi. When I was growing up, when I was in Form 3, I used to sleep at 9, I used to actually sleep at 12, then waking up at 3 to study. And nobody would beat me in mathematics. Hakuna siku nimeipata below number 2. I was always number 1 ama 2, 1 ama 2. Mzazi danda, yeye huongelea watu wengine. Tukiwa Form 3, huyu baba ya Richard alikuwa na kanyaga hesabu. Thank you so much. That's your time for me and YY. And I love you all.
All right. Okay, ladies and gentlemen, let's put our hands together for Esther and Grace. Okay.
Hey, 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 hey,
Hey. Wapi makofi ya Esther na Grace? Hey. Hey, ho.
Makofi.
Hey. Iron Zion. Hey. Beautiful. Esther. Hey. Hey.
Gĩthithi
Esther and Grace. Hi.
Amen.
Nitahau. Hau. Watazamaji wetu wa Nyahururu, nafikiri mnaendelea kufurahia kipindi hiki ambacho kinakuja moja kwa moja kutoka hapa Nairobi. Wapigieni makofi wakati tunapoendelea kubariki. Uka aha. Sasa hii talent mko na wimbo hiyo nao mmeimba. Hiyo inaitwaje? Uka aha. Grace. Ehe, inaitwaje hiyo wimbo?
Ndirĩra gĩthithi ũkenete.
Eh?
Ndirĩra gĩthithi ũkenete.
Yes, hiyo ni kumaanishaje kwa Kiswahili?
Ni Mungu aniangalie na uso wa huruma.
Ehe. Hiyo ni wimbo wangapi nyinyi mmeimba?
Ya kwanza ni albamu ya kwanza.
Album ya kwanza. Mmetoa nyimbo ngapi kwa hiyo album?
Iko na nyimbo 7.
Nyimbo 7 already. Nyinyi ndio mna compose nyinyi wawili. Do you have a name? What's the name of your group?
Tuko na band.
Band, yeah.
Inaitwa Martin wa Janet Live Band.
Martin wa Janet. Live band, yeah. Sasa kuna saa mna change hiyo tone. Kuna saa mna change. Unajua kuna saa sijui kama unanipata Grace. Kuna saa inapinduka kidogo Ama ni
Inalingana na wimbo.
Inalingana na wimbo. Kuna ingine unaimba kirege ama hiyo ni reggae hiyo?
Kuna reggae.
Yeah.
Kuna type yote ya wimbo.
Hii ni reggae tumeimba?
Hapana, si reggae.
Mko na moja reggae?
Eh.
Tuimbe hiyo reggae. Wewe ya reggae iko kwa hii album?
Hapana, tunaweza imba na mdomo.
Imba na mdomo.
Gĩkĩ kĩrĩro twĩnakĩo.
Enacho.
Ngai gĩũkinyie, erũhia matukũ maitũ, macokete kĩambĩrĩria. Gĩkĩ kĩrĩro twĩnakĩo.
Everybody let's go.
Ngai gĩũkinyie, erũhia matukũ maitũ, macokete kĩambĩrĩria.
Yeah. Kila mtu tuende. One, one. Kila mtu tuende. Oh Lord, make it strong. Oh Lord, nobody
Ngai gĩũkinyie.
By the way, they are the ones who did, by the way, hold it, but they are the ones who did that chorus, by the way. They are the ones who did that song with Alan Arrow. Mlifanya na Alan. They are the ones who did that part, by the way, with Daddy Owen and Alan Arrow. Let's appreciate them well. And now, sasa, kauka nini? Sasa nini? So, kuna mshafikiria kuimba moja collaboration, collab hivi?
Ndio sasa tunafikiria.
Na nani?
Na Grace. Na
Collabo yenyu wawili.
Pia wewe.
Okay, sawa. Oh. So okay, sawa. Okay, sawa, yeah. Ni nini nyinyi sasa?
Na tukufunge kilemba kwanza.
Ni nini wewe mjaiona collabo ya watu wamekuja pamoja?
tunaweza fanya na wewe juu hii kichwa naona ni kama ya kiremba.
Yeah. No problem. It is
Haina kisogo naona.
haina kisogo hii yangu iko yeah. Esther na Grace, mshafikiria kufanya wimbo ya Kiswahili?
Ndio tunafikiria.
Najua kuna shida ya matamshi, lakini mshawahi kufikiria kufanya wimbo wa Kiswahili ama kidogo kwa hiyo album nyingine?
Kwa hiyo albamu nyingine ndio tunaweza fanya wimbo ya Kiswahili.
Hamjaifanya moja bado?
Si tutashrab.
Mtaimba tu hivyo hivyo na watu watabarikiwa, by the way. That's right. So hii collabo mnataka kuanza lini? Ama ishaanza?
Ishaanza tayari.
Yeah. Ishaanza. Nafikiri mtakosa. Wewe umetoa wimbo ngapi vile wewe uko binafsi? Wewe una nyimbo ngapi wewe?
Okay, tuko na album tukiwa na S.
Already mko na album.
Yeah.
Na wewe uko na album. We are talking about legends here. Jaguar, that's a challenge. Mmekaa miaka ngapi sasa? Mmekuwa pamoja hii collab siku ngapi?
Okay, mwaka mzima.
Mwaka mzima.
Yeah.
Na already mko na album. Iko na nyimbo 7.
Yeah.
Ungependa kuambiaje vijana mayoyoyo ambao wanafikiri sasa, ambao sasa mnataka kuambia wakae kando, advice kwao?
Hizi zetu zinakuanga, unajua sasa kunalingana na mtu ile design anatakanga kuimba.
Yeah.
Sasa mimi natakanga kabla sijaimba hivyo, siwezi sikia nikiwa poa, lakini sasa unajua nio lazima abangaize tu kidogo.
Yeah.
Na nikimwambia
Na wewe unataka kusemaje juu ya hiyo story basi, juu ndio nimeweka sasa? Unawaambiaje ma youth man ambao wanawacheki saa hii kwa TV?
Mimi naweza sema Mkorino ni mtu kaa ule mwingine. Si ati unajua kuna vinye watu husema nimepata na wase wawili na Mkorino mmoja. Kwa hivyo
Yeah. Korino. Wakorino ni watu. Nafikiri hiyo statement imewafikia. Hebu nikuulize, Mkorino lazima awe Mkorino mwingine?
ama hapana.
hapana.
Unaweza olewa hata na mrasta. Sawa. Sawa. Sawa, ni sawa. Ni sawa. Okay, let's do. Tuimbe kale kawimbo ka mwisho, kolabo yenyu, tumalize hivyo vipoa ndio nini. Hiyo kolabo.
Ndĩna gĩkeno kĩnene nĩ ũndũ wa Ngai witũ wa